Naitwa Dr. Zablon Charles Saguda. Ni daktari bingwa mifupa hospitali ya mkoa wa Geita. Na ni mkuu wa idara ya upasuaji upande wa mifupa. Huduma hii ni huduma ya mkoba chini ya kauli mbiu ya daktari bingwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao wametoka mikoa ya kanda ya Ziwa kote kwa ajili ya kuja kutoa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi. Mwitikio wananchi ni wengi wamejitokeza. Kwa mfano katika idara ya mifupa jana tumeona wagonjwa 70 na leo tunaendelea kuona na tunaona wagonjwa kliniki na wengine tulikuwa tunawafanyia operation mbalimbali. Na imekuwa ni huduma nzuri kwa sababu wananchi wengi wameipokea na wamekuja kuipata ambayo wangelifuata katika mikoa ya kanda za mashariki, kwa maana kwamba hospitali za Muhimbili pamoja na Bugando. Kambi hii ya madaktari bingwa kwa upande wetu kama idara ya mifupa imerahisisha kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni daktari mmoja mkoa mzima ndio alikuwa anaona wagonjwa hawa, lakini kwa hii kambi madaktari wameongezeka na imekuwa ni rahisi kuweza kuona wagonjwa wengi kama tulivyosema kwamba jana tumeona wagonjwa 70 na leo tunategemea kupata zaidi ya hao. Kwa hizi siku 5 ambazo madaktari bingwa watakuwepo, kuna uwezekano tukaona wagonjwa kuanzia 300 mpaka 400 kwa trendi inavyoendelea. Na kwa maana hiyo hawa wagonjwa 300 mpaka 400 isingelikuwa rahisi kwa daktari bingwa.
Kwa jina naitwa Esther Kizuguto, ni mwalimu mstaafu. Ninaishi katika wilaya ya Geita, sehemu ambayo inaitwa Mkoani. Kwa kweli taarifa hizi nimezisikia katika redio Geita kwamba kutakuwa na madaktari bingwa wataanza tangu tarehe 29 mpaka tarehe 3 mwezi wa 4 huu, na watashughulikia magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mimi binafsi nilifurahia taarifa hizi kwa sababu ni taarifa njema za kuweza kutambua na kujua afya zetu. Kwa hiyo watu mbalimbali tumehudhuria hapa kwa ajili ya kuweza kujua afya zetu. Tunashukuru sana serikali yetu kwa kutuletea wataalamu hawa karibu, maana ni mbali kwenda Bugando, gharama ni kubwa, lakini kwa sasa tumesogezewa huduma karibu hapa Geita. Kwa hiyo watu wengi wameweza kufika na kuhudhuria kuona kupima afya zao. Tunashukuru sana kwa kiongozi wetu Mama Samia kwa kuweza kutupatia msaada huo, lakini ombi letu ni kwamba muda ni mfupi, muda hautoshi. Tunaomba ikiwezekana liwe ni zoezi endelevu, na ikiwezekana muda uongezwe hata kama ni ndani ya wiki 2, ili watu wengi waweze kupata huduma hizi zaidi. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Elisha Juma, nimetokea Nyamigota Katoro. Na nimefika mahali hapa asubuhi ya leo tarehe 30. Nimemleta mke wangu kwa ajili ya kuona madaktari bingwa juu ya magonjwa ya wanawake na uzazi. Tangu nifike mahali hapa kwa kweli huduma ni nzuri. Nimeona namna ambavyo tumehudumiwa na sema tu kwamba sijakwama sehemu yoyote. Si tu peke yangu, hata wagonjwa wengine ambao naona tu kukutana nao mahali hapa, huduma zinaendelea vizuri. Ni shukuru serikali kwa utaratibu ambao kwa kweli umeuleta kusogeza huduma karibu na wananchi. Na nitoe tu ombi kwamba kama kuna uwezekano basi huduma hizi ziwe endelevu, na pengine labda baada ya miezi mitatu basi huduma zije. Hii tu ni kwa sababu kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa huduma kulingana na changamoto pengine ya kusafiri kwenda mbali. Lakini kwa ukaribu kama huu hapa kwa sasa hivi, ikiwa pengine baada ya miezi mitatu huduma inakuja, nadhani itakuwa vizuri zaidi wananchi pate kuhudumiwa kulingana na mahitaji mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dr. Sofia Mosha, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Ninatoka hospitali ya mkoa ya rufaa ya Bukoba. Huduma hii ni muhimu sana na inawafikishia wateja wetu huduma kwa karibu, na pia ni muhimu kwa sababu ni madaktari bingwa wa karibu kada zote wanakusanyika kwa pamoja ili kumpatia huyu mteja wetu huduma, na hata mteja akiwa na uhitaji wa kuona na zaidi ya daktari bingwa mmoja ana uwezo wa kumpata kwa sababu timu inakuwa ina kada zote za madaktari bingwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa sababu inawasogezea wananchi huduma karibu.
Kwa jina naitwa Dr. Sabrina Sven Kumlin, ni daktari bingwa magonjwa ya ndani katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Geita. So kwa kambi hii haimaanishi kwamba hospitali ya mkoa ya rufaa ya Geita haina madaktari bingwa, inayo madaktari bingwa, lakini uwepo wa kambi hii kwanza inanufaisha watumishi, tunakuwa umeongeza watumishi nikimaanisha wa madaktari bingwa kwenye huduma hii. Kwa hiyo kunakuwa na madaktari bingwa kutokea hospitali zingine tofauti katika kanda ya Ziwa ambayo inatuongezea ujuzi na kushare mambo tofauti. Na pia uwepo wa madaktari bingwa hawa kuongeza namba inamaanisha pia tunafikishia huduma kwa wateja kwa urahisi zaidi na tunaweza kuhudumia wateja wengi kwa muda mfupi. So kambi hii kwanza, manufaa ya kwanza, bei ya huduma pia imepungua kwa kiasi. Kwa hiyo imeweza kufikishia hii huduma kwa wananchi ambao wana kipato cha chini kuweza kupata huduma zile zile wangekuwa wamezipata hata wangekuwa na kipato cha juu. Iko ni cha kwanza. Cha pili, pia imeongeza jitihada na nguvu kazi ya watumishi. Kwa mfano, mwanzoni labda tulikuwa tunahudumia wagonjwa 30 kwa siku. Sasa hivi madaktari bingwa wameongezeka, inamaanisha tunaweza kuhudumia wagonjwa 100 kwa siku kwa fani ile ile. Kwa hii kambi pia imesaidia mazungumzo na majadiliano kuhusu baadhi ya wagonjwa tunaowapata. Kuna wagonjwa ambao tunawapata wanakuwa ni wagumu kudiscuss kama wewe mwenyewe kujua shida ni nini, lakini kwa ajili ya hili jopo la madaktari bingwa wa idara tofauti, naweza nikawa nimepata kesi ambayo ni ya idara yangu, lakini kiwashirikisha watu wengine waweza kaweka input zao zaidi. Kwa hiyo imetuongezea maarifa na interaction. Wito wangu kwa serikali, ningeshauri hivi vitu vingekuwa vinafanyikana at least kila baada ya miezi mitatu, madaktari tunaenda sehemu tofauti kwa kanda tofauti ili kubadilishana ujuzi pamoja na kufikia wananchi zaidi. Na ingewezekana pia wananchi wangekuwa wanatangaziwa hizi huduma kwamba zipo kila baada ya miezi mitatu, inamaanisha wangekuwa wanajipanga pia kifedha kwa ajili ya nauli, makazi, maana wengi waliotoka sio kutokea mkoa wa Geita, wengi wametoka pia sehemu mbalimbali, wakifika huku wanahitaji.
Kwa jina ninaitwa Lois Yona, nimetokea Katolo, kijiji cha Kasesa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana baada ya kusikia taarifa hizi kwamba madaktari bingwa wamefika eneo la Geita. Kwa kweli kwa upande wangu nilifurahia sana, kwa sababu huduma kama hizi tunapata shida sana kuzipata mpaka tufike kwa Benjamin. Kwa kweli ninamshukuru sana Mama Samia kwa ajili ya kutuletea madaktari wetu, madaktari bingwa kufika maeneo haya. Kwa kweli mimi ninasema ni asante sana. Upande mwingine napenda kutoa ushauri kwamba awezekane, yani inatakiwa huduma kama hii tuwe tunaipata mara moja kwa mwezi, hata mara moja kwa mwezi, hata mara mbili hivi, mara moja mara mbili, inakuwa sio mbaya sana, kwa sababu inatupa sisi wananchi wenye kipato cha chini kuwahi sehemu husika mapema ambapo ni karibu hata kufanyiwa huduma kama hizi. Asanteni sana.